Na mtazamaji, ni yakini kwamba hakuna atakayeishi ulimwenguni milele.
Lakini suala la kujiandaa kwa ajili ya kufariki au hata mazishi mtu akiwa hai huwa linaogofya wengi.
Hata hivyo, Mzee Nelelta Naurori wa jamii ya Kimaasai ambaye ni mkazi wa kijiji cha Tipilkwani, kaunti ya Narok, anasema kwamba yuko tayari kuiaga dunia na kwamba ameshajiandaa kwa kifo chake.
Ben Kirui anatufahamisha mengi kuhusu maandalizi hayo.
Katika umri wa miaka 90, Mzee Nelelta Naurori kutoka kijiji cha Tipilkwani, kaunti ya Narok, anafahamu fika kuwa siku zake za mwisho duniani zimewadia na afya yake ikiwa imeanza kudorora. Mzee Nelelta amefanya uamuzi ambao ni nadra katika jamii za Waafrika, kupanga machweo ya maisha yake mapema. Asubuhi miale ya jua inapobusu shamba lake la ekari 270 inamkumbusha maisha mema ambayo ameishi na familia yake.
Tunajivunia kwa wengi sana. Kwa hii boma watu ni wengi, unapata mtu daktari, unapata mtu ni mwalimu, unapata mtu ni unapata mwingine ni ICT officer.
Kwa wake zake 10, wanawe 81, mamia ya wajukuu na vitukuu, ni wazi kuwa muda wa kuishi na babu yao ni mfupi sasa. Kama njia ya kumsherehekea kulingana na tamaduni za jamii ya WaMaasai, dume alichinjwa na kipande cha nyama maalum kuliwa na Mzee Nelelta pamoja na wake zake 10.
Venye mzee alisema ako tayari kuaga dunia. Mzee ameishi miaka mingi, mzee ametoa boma kubwa na nimeishi tu vizuri sana.
Kwa mujibu wa utamaduni wa jamii hii, hatua ya Mzee Naurori inajiri kuambatana na msimu wa Olosir Enkop ambao hufuata mvua za vuli. Kwenye sherehe iliyoandaliwa baada ya Mzee Naurori kula nyama na wake zake, ilikuwa ni zamu ya wanakijiji kushiriki vipande vya minofu, huku kichwa, pembe na ngozi zikiachwa kuoza. Dume alitolewa mafuta ambayo yatahifadhiwa hadi siku mzee atakapopumzika. Madhumuni ya mafuta hayo ni kuupaka mwili wa mzee atakapofariki. Kilele cha sherehe kikiwa nyimbo na densi kutoka kwa wake zake 10 za kukumbuka maisha ya ndoa ilipokuwa changa na kujitolea kwao kwa hali na mali kumhudumia mume wao.
Ningependa kuwa na familia kubwa kama hii.
Kwenye mazungumzo ya kipekee na runinga ya Citizen, Mzee Naurori anasema anajivunia maisha yake duniani, japo maandalizi ya kifo na mazishi katika jamii ya WaMaasai yamepitwa na wakati. Baadhi ya wanajamii kama Mzee Naurori wangali wanazingatia utamaduni huo. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.